Madhara yanayompata Muislamu anayeacha swala, kuna madhara aina mbili. Kuna madhara ya kidunia na madhara ya kiakhera. Kuna madhara ya kiimani na madhara ya kimaisha. Madhara ya kidunia, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala dhikrullahi akbar. Kwa hakika swala ikiswaliwa vilivyo humzuilia mwenye kuswali na mambo machafu na mambo ya aibu na mambo mabaya. Kwa hiyo mwenye kuacha swala hana mpaka wa kufanya mambo maovu, hana mpaka wa kufanya mambo maovu. Na madhara ya kiakhera ni kwamba mwenye kuacha swala huko baada ya kufa, itakuwa swali la kwanza atakaloulizwa mja ni swala. Ikiwa itakutwa swala hiyo ameiswali vizuri, ameitimiza, basi swala hiyo itakubaliwa na matendo yake mengine. Ikiwa haitotimia, maana ameiacha huku duniani, basi hatokubaliwa hata kama ameswali baadhi ya swala, na akikataliwa swala na matendo yake mengine yote hayakubaliwi. Kwa madhara ni makubwa mno. Madhara ni makubwa mno. Haya ni kwa ufupi tu ya kidunia na kiakhera. Wallahu a'lam.